Bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado hii leo amefunguka kwa mashabiki wake kwamba ana nia ya kuingia katika tasnia ya uigizaji, kwani ni moja ya malengo yake katika maisha yake. Amefunguka hayo katika ukurasa wake wa Instagram alipowapa nafasi mashabiki wake kuzungumza naye na kuwajibu maswali kadha wa kadha. Sasa hapa na kusomea maswali na majibu ya Hassan Mwakinyo kwa mashabiki wake. Shabiki wake mmoja akamwambia, Champions, na kukubali sana bro, najifunza vitu vingi sana kupitia wewe. Na Hassan Mwakinyo akamjibu, yes, asante sana bravo, akamwandikia hivyo kupitia katika Insta story. Na mwingine akamuuliza, utaoa lini? Mwakinyo akamjibu, ukinitafutia mke sina shaka mie. Akaweka na vialama vya kucheka katika swali hilo jamaa alilomuuliza, ambayo naye alimuuliza kwa kuweka alama pia ya kucheka. Mwingine akamwambia, unalionaje pambano la Crawford na Errol Spence Jr ikitokea wakapigana? Na Mwakinyo akamjibu, Crawford anashinda sababu ya upiganaji wake, akamjibu hivyo. Na Crawford, kama unavyofahamu msikilizaji, ni bondia kipenzi cha Hassan Mwakinyo katika tasnia ya ngumi. Pia hivi karibuni Hassan Mwakinyo alivyoweza kuwa Marekani katika training camp yake, aliweza pia kukutana na bondia Crawford katika moja ya session za mazoezi yake. Na hapa huyu anamwambia ama anamuuliza, unalionaje pambano la Crawford na Errol Spence Jr likitokea wakapigana? Mwakinyo akamjibu, Crawford anashinda sababu ya upiganaji wake. Mwingine akamwambia, nilikuona Hedaru, nilifurahi sana champion. Na Mwakinyo akamjibu, naam, mambo yetu yale, na Sheikh ni mshabiki wangu mkubwa sana. Akaweka na vialama vya kama hai hivi katika Insta story ya Hassan Mwakinyo akimjibu hivyo kwamba naam, mambo yetu yale, na Sheikh ni mshabiki wangu mkubwa sana. Mwakinyo akimjibu hivyo. Huyu ndiye aliyemuuliza, kaka Mwakinyo, uliwahi kufikiria kuigiza movie za kigeni huko? Na Mwakinyo akamwambia, yes, nitafanya hivyo bro, ndio ndoto yangu pia. Akamjibu hivyo kwamba Mwakinyo, uliwahi kufikiria kuigiza movie za kigeni huko? Mwakinyo anamwambia, yes, nitafanya hivyo brother, ni ndoto yangu pia, ni ndoto yake kuigiza movie za kigeni. Hassan Mwakinyo ndoto yake kuingia katika tasnia ya movie, akimjibu hivyo mshabiki wake. Mwingine akamwambia, unaoa lini? Na Mwakinyo akamwambia, mkinipa mke leo na wa kesho. Yani wakimpa mke leo, basi Mwakinyo ataoa kesho. Mwingine akamwambia, kitu gani unajivunia umekipata katika boxing ukiondoa umaarufu? Mwakinyo akamjibu, karibia kila kitu ambacho anastahili kuwa nacho mwanadamu wa maisha ya kawaida. Mwakinyo akamwambia hivyo. Mshabiki wake mwingine kupitia katika Insta story ya Hassan Mwakinyo akamwambia, brother, naona unabadilisha stance mara kwa mara katika fight zako, ni stance ipi ya uhakika sana kwako? Mwakinyo akamjibu, southpaw na kuwa too dangerous. Southpaw hiyo. Mwakinyo anakuwa too dangerous akimjibu hivyo. Mshabiki mwingine akamwambia, brother, kitaalamu bondia anatakiwa apigane mara ngapi? Akimaanisha mapambano kwa mwaka. Mwakinyo akamjibu, inategemea akimaliza fight anakuwa kwenye hali gani, bati anaweza hata kila mwisho wa mwezi. Mwakinyo akamjibu hivyo kwamba bondia anaweza kupigana hata kila mwisho wa mwezi ikiwa atamaliza fight katika hali nzuri, akimaanisha hivyo. Mwingine akamuuliza Hassan Mwakinyo, kipi kinakuimarisha? Mwakinyo akamjibu, mazoezi sana, malengo makubwa, imani kwa Mungu na maisha niliyotoka. Mazoezi sana, malengo makubwa, imani kwa Mungu na maisha niliyotoka, ndio kitu ambacho kinamuimarisha bondia Hassan Mwakinyo. Champions, shout out blaza. Mwingine akamwambia hivyo. Mwakinyo akamjibu, wera wera, akaandika hivyo. Bradi, najua uwezo wako toka katika reli bado upo sawa, nakubali sana. Mwakinyo akamjibu, kifo pekee ndio kinaweza kunitoa kwenye reli, sio jingine blaza. Akamwambia hivyo. Champion, weka wazi kiasi ulichopata, maana kwenye mabishano mjini, kwenye mbaya zako tunajieleza sana.
Mwakinyo akamjibu, mzigo ninao wa kutosha. Huyu msikilizaji alitaka kufahamu na akimtaka Mwakinyo aweke wazi kiasi alichopata katika pambano lake, bila shaka lile alilopigana na bondia kutoka jijini Liverpool, namzungumzia Liam Smith. Mwakinyo akamjibu, mzigo ninao wa kutosha. Mwingine akamwambia, braza, nataka nianze mazoezi lakini nataka nitumie power ili ni boost mwili uje faster, unanishauri nini? Mwakinyo akiulizwa hivyo. Mwakinyo pia akamjibu, boxing haihusiani na power brother, ni adabu ya mazoezi peke yake, akimjibu hivyo. Mwingine akamwambia Hassan Mwakinyo, Hassan, cheza hata pambano moja urudishe heshima ako, ona sasa mpaka Mandonga anakubishia wewe. Akamuuliza hivyo Hassan Mwakinyo, na Hassan Mwakinyo akamwambia, kama kutoheshima watu ni tabia yako, huwezi niheshimu. Kama kutoheshima watu, akimaanisha labda hata kutoheshimu watu ni tabia yako, huwezi niheshimu, akimjibu hivyo Hassan Mwakinyo, huyo jamaa aliyempa ushauri huo. Mwingine akamwambia, huyo bondia hiyo Januari atakaa kaka au ndio utapigwa tena, ila jitahidi Watanzania imani, akimaanisha Watanzania wana imani na wewe. Na Mwakinyo akamwambia, nitapigwa tena. Huyu jamaa kama alivyoweza kuuliza hapa kwamba huyo bondia hiyo Januari atakaa kaka au ndio utapigwa tena, na ndio hivyo Mwakinyo akamjibu, nitapigwa tena. Haya, mshabiki mwingine akamwambia, una mpango gani na Tanga katika huu mchezo? Mwakinyo akamjibu, sina mpango wowote ule kwa sasa. Hilo ndilo jibu la Mwakinyo katika huyo mtu ambaye anamuuliza una mpango gani na Tanga katika mchezo huu. Na Mwakinyo anamjibu, sina mpango wowote ule kwa sasa. Hayo ndiyo majibu ya Hassan Mwakinyo katika ukurasa wake wa Instagram, akiwajibu mashabiki wake waliotaka kujua mambo mbalimbali. Lakini swali ambalo nilikusomea hapa ni swali lile alilouliza kaka Mwakinyo, uliwahi fikiria kuigiza movie za kigeni huko? Mwakinyo akamwambia, yes, nitafanya hivyo braza, ni ndoto yangu pia, kwamba ndoto yake ni kuigiza movie za kigeni pia. Hassan Mwakinyo. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekijibu Hassan Mwakinyo kutokana na hayo maswali niliyokusomea hapo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tafuta 1news TZ, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1news TZ. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news TZ au kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au kutuachia mawasiliano yako kupitia katika peji zetu hizo za Facebook, Instagram na Twitter, kutu DM, kutuachia ujumbe mfupi kwa kutuandikia mawasiliano yako katika ujumbe mfupi, na tutaweza kuwasiliana na wewe moja kwa moja na kujua jinsi gani unaweza kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel ya 1news TZ.